Kila nikikutizama naiona kabisa sura yako haina rutuba. Ukijumlisha na hicho kikofia chako kama muuza alkasusu na muda huu uliokuja hapo nyumbani kwangu sijakuzoea kabisa. Kwa hiyo natamani kujua ni nini ambacho kimekutoa nyumbani kwako mguu mosi mpaka hapa ukafika.
Ah, kwa kweli mjomba, kuja wakati huu sio kwamba labda nimevizia namna gani kwamba nitakuja kupata hata tonge mbili hapa. Ila kilichonileta hapa mjomba, nimeshindwa kuvumilia, nimekaa, nimefikiria, nikaona msaada wangu mkubwa ni wewe mjomba. Kwa sababu ya yule binti ambaye niliyemuoa.
Msaada unataka kutoka kwangu? Kwa sababu kila nikifikiria ndoa yenu nyinyi na muda mfupi sana. Sasa sijatarajia kwamba matatizo yatokee kwenye hizi siku mbili tatu. Na ni matatizo gani mpaka ya kufanya wewe utoke nyumbani kwako uje hapa nyumbani kwangu tena ikiwa wakati huu wa usiku?
Ah, mjomba, yule binti kweli umenipa sifa nyingi sana, mtu wa Tanga akatulia, maadili yake mazuri, lakini hapana. Kwa kweli mjomba, yule mtoto ana chembe chembe za Kizaramo. Binti anaongea yule. Yaani binti sijapata kuona.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba yule binti ndoa haitambui?
Ah, kwa kweli haitambui. Hapa nimemrudisha kwa kaka yake ili kidogo ajifunze. Labda kulingana na maisha pale kwao, anaweza kidogo akajua nini maana ya ndoa.
Sawa. Maisha ya ndoa yanaweza akawa yana changamoto nyingi sana. Nyingine zikawa za kuvumilika na nyingine zikawa sio za kuvumilika. Sijajua ni kipi ambacho kimekufanya wewe ushindwe kuvumilia, lakini pia natamani kujua zaidi ni kipi ambacho kimekufanya wewe umtoe nyumbani kwako ambacho hakivumiliki, uende mpaka kwa kaka yake umrudishe, kwa sababu kila binadamu ana madhaifu. Ukisema uyakatae madhaifu yake yule umwe mwanamke mwingine, lazima utakutana nayo tu. Kwa hiyo ingekuwa busara zaidi kama ungeweza kuniambia ni kipi ambacho kimekufanya wewe umfukuze nyumbani umpeleke kwa kaka yake, ikiwa bado ni mapema sana.
Toilet inside umeacha sebleni hapo unajua.
Inside?
Eh.
Sawa.
Mtu mzima ndugu yangu unakojolea ndani.